Dumb boy did 'em dirt.
Mali dhidi ya Simba Mali kocha viungo kocha Suleiman Masola, na hao unaowaona wanapeana mawaidha mawili matatu ni kocha Mwalimu Suleiman Masola pamoja na Pa Omar Jobe. Namuona pia Shomari Salum Kapombe, Sheikh Fondoh Malone, Mohamed Hussein Zimbwe Junior yuko hapo, Mzamiru Hussein Telemba, Fred Michael Kublan, namuona pia Hussein Kazi jezi nambari 16 mgongoni, Fabrice Luamba Ngoma ambaye mchezo uliopita wa SA hakuwepo, lakini leo namuona akifanya mazoezi na wachezaji wenzake. Namuona pia Babakar Saida wakiweza Kiza Alex Bayet, namuona pia Edwin Balua, David Kameta Duchu, namuona pia Juma Lambaza Davi Jembe Kibu Dennis Prosper Enoch Inonga Baka, mgeni rasmi ndani ya siku hiyo. Na nikwambie tu Kibu Dennis Prosper ana new hairstyle ama aina mpya ya nywele, lakini pia wapo wachezaji wengine akiwemo Clatous Chota Chama. Hicho ndio kikosi cha Simba ambacho kitakwenda kumenyana kesho dhidi ya JWANENG Galaxy kutoka Botswana almaarufu kama Makirikiri. JWANENG Galaxy wana rekodi ya kuweza kuwatoa Simba hapa katika dimba la Benjamin Mkapa. Simba imedhamiria kulipiza kisasi katika siku ya tarehe 3 mwezi Machi ambayo ni siku ya kesho majira saa 1 za jioni kwa saa za Afrika ya Mashariki. Nini kitakwenda kutokea kesho, mtazamaji wa Simba Pulse TV? Basi kaa nasi karibu uweze kupata updates mbalimbali na hao wachezaji unaowaona hapo mbele, wachezaji wa kikosi cha Simba ambao wako tayari kutumikia nembo ya Simba. Captain Mohamed Hussein Zimbwe Junior, Shomari Salum Kapombe, Fabrice Luamba Ngoma wakiwa na tabasamu, lakini kwa mbali nawaona magolikipa wote wanne wa kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba, Ayub Lakred, Aishi Salum Manula ambaye aliondoka na clean sheet katika mchezo uliopita dhidi ya TRA, mchezo wa Azam Sports Federation Cup. Namuona pia Ali Salim pamoja na Feruz, kijana mdogo ambaye ametoka katika ile timu ya Simba B ama timu ya wadogo, anaendelea kupata experience ama uzoefu mkubwa akicheza na kaka zake katika kikosi hichi kikubwa. Hapo wanapashapasha kidogo, na nikukumbushe tu mtazamaji wa Simba Pulse TV, mara ya mwisho Simba Sports Club kuingia katika hatua ya robo fainali msimu uliopita walicheza dhidi ya Horoya katika dimba hili hili la Benjamin Mkapa, Dar es Salaam, na kuweza kushinda goli 7-0. Mchezo huo hakuna mtu ambaye hafahamu Simba nini alichokivuna katika mchezo huo, na Simba ameshafanya mambo makubwa katika kuitafuta robo fainali. Nikukumbushe katika mchezo wa Simba Sports Club dhidi ya AS Vita Club ya pale nchini DR Congo wakifunga magoli 2-1. Goli pekee la mwisho liliwekwa kimiani na Clatous Chota Chama mwamba wa Lusaka, lakini pia goli la kwanza lilifungwa na Mohamed Hussein Zimbwe Junior. Kikosi kile kilikuwa na kina wachezaji kama John Raphael Bocco, Haruna Niyonzima, Fadhili Mugira Nenzo anapenda kumuita Fabregas, wakina Zana Coulibaly. Lakini leo kuna wachezaji wapya, igizo jipya. Kuna baadhi ya wachezaji wamesalia, lakini wengi ambao walikuwepo katika kikosi kile wamekwisha ondoka. Lakini pia Simba imefanya makubwa katika uwanja huu huu ikiwafunga Nkana Red Devil kutoka kule Kitwe nchini Zambia na kuweza kutinga katika hatua ya makundi. Simba imefanya makubwa kwelikweli katika uwanja huu wa Benjamin Mkapa. Kwa hiyo ni mchezo ambao unaleta taswira kubwa, taswira ambayo kuna mtu yoyote mpenda soka hatamani kuutazama mchezo wa kesho. Kundi la Simba lilipo tayari ASEC Mimosas amekwisha fuzu kwenda katika hatua ya robo fainali. Anayesubiriwa sasa ni mmoja kati ya watatu ambao ni Simba Sports Club kutoka hapa nyumbani Tanzania, ambao ni hao unawaona mbele yako, lakini pia Club Athletic de Casablanca ama Wydad Casablanca wanatokea nchini Morocco.
Huyu pia ana nafasi ya kufuzu, lakini pia wachezaji nchini Botswana. Hili ndiyo kundi gumu, tunaweza kusema hivyo, lakini pia kundi lingine ni kundi ambalo zipo timu kama Young Africans ambao mpaka mchezo wa tatu ndio umekuja kuamua ni nani anakwenda kuungana na mwenzake, na Young Africans tayari amekwisha kwenda katika hatua ya robo fainali. Itakuwa ni jambo kubwa kwelikweli endapo Simba hatafunga. Hiyo ndo maana halisi ya Derby ya Kariakoo, ndo maana halisi ya watani wa jadi. Mmoja akifanya kitu ambacho kina mafanikio, basi mwenzake anatamani pia kuweza kufanya vile vile. Imefanyika mchezo wa mwisho wa Simba katika hatua ya makundi katika michuano hii ya ligi ya mabingwa barani Afrika. Walicheza dhidi ya ASEC Mimosas kule nchini Ivory Coast na Simba akaweza kuondoka na sare ambayo alivuna alama moja, lakini pia wakaja kucheza hapa nyumbani Tanzania katika mchezo wa Azam Sports Federation Cup siku ya Jumatano akashinda goli Shanini. Tunazingoja nyasi za Benjamin Mkapa kuamua dakika 90 Simba anakwenda katika hatua ya robo fainali ama JWANENG ataendeleza ule ubabe wa misimu mitatu iliyopita. Yetu ni macho ambayo tutakuja kushuhudia hapa ni nani atakwenda kuwa mbabe, lakini nikukumbushe Simba Sports Club anapofika katika ardhi ya nyumbani katika dimba la Benjamin Mkapa amekuwa ni timu ngumu kwelikweli kuweza kuifunga, na ni timu ambayo pengine imefanya yasiyowezekana yakawezekana, yale yasiyofikirika yakafikirika. Wapo watangazaji mbalimbali ambao walitangaza kabumbu katika michezo hiyo Simba aliyocheza na kuchagiza maneno kama hayo ambayo ninanukuu hivi sasa. Hii ni Simba Fans TV bwana, usisahau kusubscribe, Kulike, kucomment na kushare kile ambacho tunafanya. Dos Santos Hamis Junior Mpemba mwenye majina ya Kibrazil. Nyuma ya kamera yuko mtaalamu Shebi Digital. Tutakie wakati mwema, tukutane pia kesho katika dimba la Benjamin Mkapa. Maasalam, kwa heri.
30 seconds. 15 seconds. 10 seconds. 5 seconds.